Ukizungumzia kapo ambazo zimekuwa zikitajwa sana kwa sasa hivi, basi utakuwa umekosea sana usipotaja kapo ya Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na msanii wake ambaye ni Zuchu Zuhura. Unaweza kuona the way ambavyo Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa wakimechi ni kutokana na vile ambavyo wote wameweza kuwa na nyota kali sana, lakini pia unaweza kuona Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wana kipaji kikubwa sana, lakini pia hakuna mtu ambaye hajui kipaji cha Diamond Platnumz. So vyote hivyo ukiviunganisha unaweza kuona kabisa kuna kitu ambacho kinakwenda kuzaliwa kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na Zuchu, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana wazi sana, kwa sababu unaweza kumuona mpaka mama yake Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Zuchu kuliko baby mama wote wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni ishara kubwa sana kwamba Zuchu yupo katika position nzuri katika mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu the way ambavyo yeye amekuwa akipendwa, basi watu wengine hawajapendwa kama yeye ambavyo amekuwa akipendwa. So Zuchu, mama Diamond Platnumz ananipenda sana, ni maneno ya Zuchu. Na Zuchu always, siku zote mama Dangote hawezi kumuita mama Dangote, bali anaweza kumuita, anamuita mama. Japo sasa hivi ni kama vile anaficha ficha, hawezi kumuita mama mkwe namna gani vipi, ili kupuuza maboya ya watu fulani ambao wangeweza kuongeongea ama kuingilia ingilia vitu ambavyo wao wasingeweza kuvijua. Lakini Zuchu bado anabaki kwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana na mama Diamond Platnumz. Na yeye anaamini kabisa mama Diamond Platnumz anampenda kwa sababu yeye huweza kutoka na mwanae Diamond Platnumz. So unaweza kuona mapenzi ya Zuchu na Diamond Platnumz yamekuwa na nguvu sana, na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wao ni kama vile si kwa bahati mbaya, bali ni kwa sababu wenyewe wamekuwa wakimatch, na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwao ni kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakipanga mambo yao, na at the end of the day kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Zuchu atabaki kuwa mwanamke pekee ambaye amekuwa akipendwa na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akipendwa na kila mtu ambaye amekuwa karibu na Diamond Platnumz. Lakini pia Zuchu ni mmoja kati ya wasichana ambao amekuwa akikubalika kutokana na heshima yake, lakini pia kutokana na uchapaji kazi wake katika lebo ya WCB Wasafi. Unaweza kuona kabisa mtu kama Zuchu ama msichana kama Zuchu, mrembo kama Zuchu anapendwa mpaka na familia nzima ya Diamond Platnumz. Ujue maana yake ni kwamba Zuchu ameshakubalika na amesha pass katika ile sehemu ambayo watu wengi ama wadada wengi wamekuwa wakililia kwa Diamond Platnumz, kwa sababu unapoona mtu mpaka Diamond Platnumz amekuwa ndugu zake wa karibu wamekuwa wakikupenda, lakini pia wamekuwa wakiamini kabisa kwamba wewe ni mtu bora, lakini pia ni mtu muhimu katika familia yake, basi ujue sio kitu cha kupuuza wala si kitu kidogo, bali ni kitu cha kuzingatia sana, na ni kitu ambacho unaweza kuwa na thamani nacho, na unaweza kuona kabisa kwamba ni kitu ambacho unaweza kikakusaidia, lakini pia kikakupa mantiki makubwa sana. Mtu kama Mama Dangote kukubali mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, ujue si kitu kidogo vile. So unaweza kuona mtu kama Diamond Platnumz anakwenda kulia kwa sababu ya Zuchu, ujue kitu hicho hapo ni kitu ambacho kina maana kubwa sana, kwa sababu the way ambavyo mtu kama Diamond Platnumz Simba anakwenda kufanya ama kufanyiwa vitu ambavyo yeye kama yeye hajawahi kufanyiwa na msichana yoyote, na anampata msichana ambaye anamsikiliza, lakini pia anamheshimu, lakini pia wanaweza kucommunicate vizuri, basi ni moja kati ya factor ambazo zinamfanya Diamond Platnumz aweze kutulia, lakini pia aweze kuumia kwa chochote ambacho kingeweza kutokea kwa Zuchu, kwa sababu hata kama ni wewe kwa msichana ambaye unampenda, basi ungeweza kufanya chochote kitu kwa sababu ya yeye, ambapo ungeweza kuona kabisa 1 2 3 4 5, basi usingeweza kutulia tu kwa mtu ambaye ungeweza kuona na thamani kubwa sana kwa upande wako, na ndio kitu ambacho Diamond Platnumz kiliweza kumtokea. Unaambiwa kwenye mapenzi bwana, hakuna rangi ambayo hautaiona, na hii yote inatokana na vile ambavyo unaweza ukakutana rangi rangi nyingi sana, lakini ukakutana na mtu ambaye ukakosa rangi kabisa ambayo haujawahi kuiona. Zuchu ni mmoja kati ya wasichana ambao wanaonekana kabisa kudata kimahusiano kinagaubaga kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimpa thamani kubwa sana ya Zuchu, na Zuchu amekuwa akionekana ni mmoja kati ya wasichana ambao wamekuwa wakiwa na sababu, wakiwa na kila na maana ya kuweza kuwa karibu na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakitaka mwanamke mwenye akili kama Zuchu, na Zuchu mwenyewe amekuwa akikiri kabisa kwamba hajawahi kuwa na mwanaume bora kama Diamond Platnumz, na kusema kwamba anampenda sana na ataendelea kumpenda sana na wanapendana sana. The way ambavyo unaweza kuona ukaribu wa Zuchu lakini pia Diamond Platnumz, unaweza kuona kabisa kwa sasa hivi hakuna siri tena ambayo inaendelea katika mahusiano yao, lakini pia Zuchu amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wameweza kupendwa sana Diamond Platnumz kwa sababu kila kitu kinajionyesha. Unajua, sometimes haitakiwi uongee sana ama sometimes haitakiwi watu wajaji sana, bali vitendo huweza kuonyesha kila kitu. Hatujui kuna kitu gani ambacho kimeweza kuhappen ama vitu gani ambavyo ameweza kupeana Diamond Platnumz na Zuchu mpaka penzi lao likafikia hapo hapo. Hiyo ni siri nyingine tena, lakini mapenzi yao kwa sasa hivi ni kama vile yapo nje nje tena, na hakuna mtu yote ambaye anaweza kuingilia wala hakuna mtu yote ambaye angeweza kuyavunja. Na hii yote inaonekana kabisa ni kutokana na vile ambavyo Zuchu ameweza kuamua tu mwenyewe kutulia na Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe kuamua kutulia na Zuchu. Kila mtu pale WCB Wasafi anajua kabisa mahusiano ambayo yapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Watu wengi wakiamini kabisa Diamond kwa Zuchu hawezi kupindua, hawezi kusema chochote, na kitu hicho hapo ndicho kitu ambacho kimekuwa kikionekana mpaka sasa hivi kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushikwa masikio kweli kweli na Zuchu, na si kushikwa masikio kwa sababu maybe Zuchu ni mjanja sana ama ana nini, lakini kutokana na lifestyle ya Zuchu, mwanaume yeyote lazima ungeweza kushikwa masikio kwa sababu the way Zuchu anavyo act, ana act as a matured enough, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya ama kikimpa thamani kubwa sana Zuchu, na Zuchu kuonekana wa thamani, lakini pia kuonekana yeye ni bora kuliko wanawake wengine ambao wameshawahi kuwa na Diamond Platnumz Simba.